Na msimamizi wa kiwanda cha sukari cha Mumias umejitenga na mkutano wa wakulima unaotarajiwa kufanyika hapo kesho katika uwanja wa Nabongo mjini Mumias. Meneja mrasimu wa kiwanda hicho Rao Ponangipalli amesema kuwa hakuhusishwa katika maandalizi ya mkutano huo na pia hajui ajenda kamili ya mkutano huo uliopangwa na wanasiasa.
Mkutano huo uliokuwa umepangwa kufanyika wikendi iliyopita ulitibuka baada ya polisi kubatilisha kibali cha kufanyika kwa mkutano huo. Sasa unatarajiwa kufanyika Jumamosi hii tarehe 25, ambapo viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wanatarajiwa kuhudhuria.
We started yesterday.
Hata hivyo, meneja mrasimu katika kiwanda cha sukari cha Mumias Rao Ponangipalli amejitenga na mkutano huo akisema kuwa wao watakuwa kiwandani wakiendeleza mchakato wa kufufua kiwanda hicho.
We strongly believe that let the politicians play politics, and we are busy with our operations and activities. We don't want to get involved in that. And ultimately, one thing I can definitely assure you, all these local leaders, whatever politics they are involved in, they are interested to look at Mumias revival.
Rao alikuwa ameandamana na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Francis Wabuke aliyesema wako tayari kutoa habari au ripoti kwa yeyote kuhusu hatua ambazo wamepiga kufikia sasa katika safari ya kufufua kiwanda hicho.
We appreciate the support that leaders give us. Any support in any form, we appreciate. So we are aware they are meeting, but we are not involved as such. But should they want information on what we have done so far towards revival, we are prepared to give it to them.
Aidha, Ponangipalli amekadiria kuwa kiwanda hicho kinahitaji takriban shilingi milioni 500 ili kurejelea shughuli zake za kawaida, huku akifichua kuwa benki ya KCB tayari imetoa fedha zikiwemo shilingi milioni 15 za kuwalipa wafanyikazi 700 waliokuwa wakidai kiwanda hicho.
Usually, it's not very good thing to discuss the figures in the public, but definitely we received substantial amount which facilitated payment to the workers. We paid about 15 million shillings towards the settlement of the workers as per the law. So all these things are facilitated by the bank. Our intention is to definitely see how best we can revive the sugar factory as well.
Huku viongozi wa kisiasa wakitarajiwa kufanya mkutano wao katika uwanja wa Nabongo hiyo kesho, kinachosubiriwa ni kuona iwapo mapendekezo yao katika mkutano huo unaotarajiwa kujadili masuala ya uchumi eneo hili ikiwemo kiwanda cha sukari cha Mumias yatawiana na mapendekezo ya Rao Ponangipalli ambaye ni meneja mrasimu wa kiwanda hiki. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.